Bismillahi naanza kwa jina lake muweza, yeye anotuongoza katika hii dunia. Leo nataka eleza haya yanayotukwaza hadi tukaambukizwa maradhi tusoyajua. Maradhi yaanza China yakaja Pakistana, sasa leo twayaona Tanzania yaingia. Sasa wakati ni wetu kulinda afya zetu, ili asije subutu maradhi kutuingia. Kila mmoja alinde na mwenzake amchunge, wala tusiyumbe yumbe, tahadhari kuchukua. Dalili zikikuanza wala usije puuza, vyema kwenda elekezwa ili kwenda jikomboa. Nazo ni dalili nyingi ambazo ni za msingi, zishawaathiri wingi tangu ulipoanzia. Kwanza utaanza homa na kikohozi kubana, mwili pia kukuma na kuvuja kwa mafua, na vidonda vya rohoni, kupumua mtihani, na mapafu taabani, yote yananyong'onyea. Hizo dalili zikija, usije subiri hoja, anza mmoya mmoya korona kuiondoa. Ila vipo vingi sana vya kuikwepa korona, waziri ameshasema wa kitengo cha afya. Kwanza kunawa mikono kila muda mara tano, na usiguse mdomo na pua kuichezea. Kama wewe ni mzima, afya imesimama, usije kuonekanwa na wagonjwa umekaa. Na yasiyo ya lazima tusije tukayafanya, mikusanyiko na ngoma tusije kujifanyia. Hadi tutakapona korona imeshahama, haionekani tena kwetu imeshapotea. Twaiomba serikali, rais na mawaziri, na viongozi mahiri nyote muliobakia, tupigane kweli kweli kulilinda janga hili. Sisi tunawakubali raia tunatongoa. Ya Allahu ya Kahari, wewe usiye wa pili, tuepushe janga hili, twakuomba ya jalia.